Baada alhamd wassalatu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na tulipofika jana aya 64 surati Ankabut. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Aya hii Mwenyezi Mungu anatupa uhakika wa maisha ya dunia, na mara nyingi ikasema kwamba hii dunia fani, inapita njia tu, na kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitateketea. Halikun bimaana kinyume na haya, opposite of life. Halikun, kullu shay'in halikun, kullu man alaiha fan, chochote. Liyahlaka man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. To compare between halak wa alhaya. So the life of this world is just la'ib wa lahu, mchezo, maskhara. Wama mata'u alhayat wama alhayatu dunya illa nini? Mata'u alghurur, ni starehe za udanganyifu. Lakini kama anavyosema hapa ni lahun wa laib. Lahu, kitu chochote cha mchezo chenye kupotezea wakati wako usiweze kutekeleza ibada. Lahu, chochote kile, amusement and anything that can waste your time and not doing your ibada properly, that is lahu. Wa laib, almost they are the same in meaning yani. Wa laib, mchezo. Na utaona kwamba mtu hajaumbwa ila kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, halafu anapoteza wakati wake wote katika mchezo. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, halafu kisha anapoteza wakati wake, na ilhali umeletwa duniani katika mtihani ili ujue nini wajibu wako juu ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na nini wajibu wako juu ya kila kitu kilichokuzunguka, juu ya wake zako, watoto wako, jirani zako, ndugu zako, kila kitu. Halafu tekeleze, na hiyo yote ni ibada, jumla ya ibada. Tekeleza haya, hujaambiwa usistarehe mataa dunia, lakini yawe kwa kiasi cha ile halali iliyowekewa, isipindukie mipaka, kwa sababu utengeneze akhira yako. Wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan, the real life is the hereafter, dar al-akhira, nyumba ya akhira ndio maisha. Alhayawan ni ile haya duniani, kuna haya, lakini hayatu dunia muda mfupi, binisbati hayati al-akhira muda mfupi sana, lakini maisha hasa kuishi ni maisha ya peponi. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mnafadhilisha wakati wa maisha ya duniani na alhali maisha ya akhira ni ya bora zaidi na yenye kubakia zaidi, yenye muda mrefu. Na hiyo ndio maana alhayawan. Alhayawan bimaana alhaya, yani uno sifa ya alhaya, maisha unapoikuza sema hayawan, kama rahma. Unaposema Rahman unamkuza Mwenyezi Mungu, unamtukuza zaidi. Kwa hivyo ukitia an taghiya, taghut wa tughyan, tughyan wa taghut, kuna an na ut, zote hizi mubalagha katika kuongeza katika sifa, kwa sababu sema taghiya, taghut, malak, malik, malakut, fasubhana alladhi biyadihi malakut kulli. Kwa hivyo namna mbili hizi za kutukuza jambo, an na ut. Hapa imetumika alhayawan. Sisi tunasema hayawan, animals, wanyama, kwa sababu nao wanaishi, lakini hasa kama inavyotumika katika Quran, hayawan the best of life, and that you will not get it except in Allah, in the hereafter. Inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan. Halafu inakuja nini? Lau kanu ya'lamun.
Ingelikuwa wanajua makafiri mushirikina, wangelikuwa wanajua haya, basi wangelifanya kazi kwa ajili ya akhera. Na kama tulivyosema, Abdul Malik ibn Marwan alipouliza kwa nini sisi tunachukia kufa, we hate to die and to go amam Allah. He said because you have prepared your world very well and spoiled your hereafter very badly. So you don't want to be transferred from the house which you built and prepared well to a place where you spoiled it. This is it. Kwa nini mnaogopa kufa? Kwa sababu mmejenga dunia yenu na mmeharibu akhira yenu, na kwa hivyo hamtaki kuondoka kwenye ile nyumba mliotengeneza mkaijenga kwenye nyumba ambayo ulioharibu. Hii basi ndio kila kitu kinaeleza kwamba nini, kwamba baina ya maisha ya dunia na maisha ya akhera, mwenye kujua basi atajua kufadhilisha maisha ya akhera kuliko dunia, kuliko maisha ya duniani. Wa inna dara al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Washirikina makafir hawajui haya. Kwa hivyo kila kitu chao wanafanya kwa ajili ya dunia hii, hawajali kwamba wanafanya maasi wanafanya mambo ya kinyume na Mwenyezi Mungu anavyotaka na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na haya yote haya mwisho wake anapeleka katika moto. Hawaamini, wanasikia yanaingia akilini, lakini hawataki kuamini kwa sababu wanapotezwa, wanapotezwa na mashetani, wanapotezwa na watu wengine. Kwa hivyo hapa, lau kanu yaalamun, lau wangelikuwa wanajua, basi wangelifanyia kazi alhayat alakhira, ad-dar alakhira, wangelifanyia kazi. Sawa. Tunakwenda katika aya ya ngapi sasa hivi? Aya 65. Faidha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Naam. Faidha rakibu fil fulki, na wanapopanda katika chombo cha baharini, chombo chochote cha baharini wanaita nini? Fulk. Faidha rakibu fil fulki, wanapopanda katika chombo, da'u Allaha, humwomba Allah. Da'u Allaha, lakini katika hali gani? Ya ikhlas, ya hali ya juu kabisa, mukhlisina lahu, mukhlisina lillah ad-din, mukhlisina lahu ad-din, na huku humsafishia utiifu Mwenyezi Mungu kabisa. Wanapopanda chombo, wanapokuwa katika bahari kubwa, wanaona kwamba huku bahari inaweza kuchafuka mara moja, hofu inaingia. Inapokuwa mtu yote naturally anapokuwa na hofu, he turns to Allah biikhlas always. When you face difficulties, you know there is Allah. When these difficulties are gone, you forget everything. This is the nature of human being. So a person who is always in touch with Allah will never forget Allah. Na mtu yeyote anapokuwa na Allah siku zote na moyo wake kishaulea kwa iman, basi daima ma Allah, katika kheri, katika shari, katika tabu, katika raha, katika kila hali yuko pamoja na Allah, kwa sababu kila mara anaukumbusha na anauhuisha moyo wake kwa ibada na kujisogeza kwa Allah na kumridhisha Allah. Kwa hivyo katika hali zote anakuwa ikhlasi yake iko katika hali ya juu kabisa. Lakini watu walioregarega imani au watu makafiri, usione hivi, fa idha rakibu fi safina fil fulki da'u Allah, tena kwa ikhlas, mukhlisina lahu din. Tayib, anaogopa kwa sababu bahari ina kila aina ya ittirabat na shida na tabu, na bahari haiaminiki hata katika chombo gani. Waliopanda chombo miaka 90 100 nyuma, Titanic na imezama, pigwa na mabarafu Canada huko ikazama, walikuwa watu 1500 zama chungu zima, wakaokoka baadhi yao.
Kwa sababu alileta jeuri akasema chombo hichi kwa ukubwa wake hakiwezi kuzama kabisa, kwa kufuru na inadi. Na Mwenyezi Mungu akaonyesha, ikapiga siku za baridi, maji yote akaiweka icebergs, kenda kagonga katika iceberg. Remember about the kisa za Titanic, eh? The ship Titanic, eh? That got drowned, imezama, waka takucheza Mwenyezi Mungu. Wameleta jeuri zao kwamba tumefunda, wameita Titanic hii, yani ukubwa wake katika 1915 sijui 19 ngapi huko, mapema sana miaka ya nyuma, eh? Na wakasema kwa ukubwa wa meli binadamu anataka kumchezea Mwenyezi Mungu, ukubwa wa meli hakuna chochote chenye kuweza kutokezea wala kufanya, ala, hakuna chochote, nendeni basi. Kwa hiyo bahari haiaminiki. Unapokuwa katika bahari siku zote unapata ile feelings kwamba you are not safe. The only way to be in a safe place is to go to Allah, to be near Allah. Kwa hivyo inakuja siku zote hofu kupanda chombo chochote, ikiwa ndege, whether in the plane or fil fulki, markab au chombo cha baharini, unamwomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlas mpaka unafika nchi kavu. Ukifika nchi kavu, ile hofu yote inaondoka, unamsahau Mungu. Na ndo alivyo binadamu, eh? Ila yule asiingia katika listi lau kanu yaalamun, anta ta'lamu wa ana a'lam. Kwa hivyo inshallah watu aina hii sisi tuko katika safety, kwa sababu tuko na Allah, ma Allah daima, na Allah waliyu alladhina amanu, na daima anakulinda, daima anakuhami, daima yuko pamoja nawe. Kwa hivyo watu wa aina hii, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum, huyo anayemwomba akasema nakusevuni, nakutoeni katika shida, anawatoa. Sasa wakishaokoka, falamma najahum ila albarri, na anapofika na kuwavua akafika nchi kavu, idha hum yushrikun, pale pale wanarudi kwenye shirki. Ina maana hata washirikina wanafanya kwa inadi ushirikina wao, they do it purposely. Wakati wanapopambana na difficulties, shida na masaib, mbona wanamjua Mwenyezi Mungu? Eh. Na hawa hawa tumeona aya za nyuma, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah, wanasema Allah. Fa anna yufakun, vipi wanazugwa na kupotea? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajulikana kwa binisbati mushrikina pale wanapokuwa na shida na taabu, wanapokuwa katika raha starehe, wanasahau yote haya. Hizi ndizo hali za washirikina. Naam, usifikiri kwamba binadamu yoyote hana ile sensi ya kwamba kuna Mungu, kuna kilichoumba, kuna mkubwa zaidi kuliko mimi. Hofu ikiingia inakupeleka moto automatically, inakupeleka kwa Allah. When khawf resides in your heart, it takes you straight to Allah. This is the truth. When this hope goes away, huh? Khalas. Hata hajali, anazama katika dhunub, anazama katika maasi, anazama katika shahawati na kustarehesha nafsi yake, kwa sababu nafsi, inna nafsi la amaratun bisu, na suu inapopindukia mipaka. Kwa hivyo inaondoa imani, inaondoa kila kitu, nataka starehe. Kwa hivyo falamma najahum ila albarri, wanapookolewa wakafika katika nchi kavu, idha hum yushrikun, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na kumetokezea kisa cha Ikrima ibn Abi Jahl, taelezea, ngoja nipindue hii.